Bila shaka inafahamika kuwa YouTube ni miongoni mwa mtandao ambao una watu wengi sana ambao wanautumia. Na si tu kusema kuwa ni mtandao ambao unatumiwa na watu wengi, ila isipokuwa watu wengi hupata taarifa za habari, hupata matukio na vitu kadhaa vinavyohusiana na jamii zao kupitia YouTube. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya site ambao ni popular zaidi inayopendwa na watu wengi. Lakini kutokana na hayo, YouTube wakaona application ambayo ilikuwa inatumika mwanzoni ilikuwa inatumia data nyingi sana, watu walikuwa hawawezi kufaidi videos au kufuatilia kujifunza vitu mbalimbali katika zile site, katika zile channel wanazokuwa wanazipitia. Kwa hiyo mnamo wa tarehe kama ya leo, YouTube wamerelease application mpya ambayo inakwenda kwa jina la YouTube Go. Kwa hiyo ni mgeni au hufahamu, basi nakujuza ujue kwamba sasa kuna application mpya ambayo inaweza kusaidia wewe kusave data yako, usitumie sana data. Kwa hiyo cha kufanya kwanza, la kwanza kabisa itabidi uingie Play Store kama ndio mara ya kwanza, andika YouTube Go. Baada ya kuandika YouTube Go uta download, na baada ya kudownload utafanya installation katika simu yako, na baada ya kuinstall uta open application hii ya YouTube Go. Baada ya ku open, kuna vitu ambavyo mwanzoni itahitaji wewe uvizingatie ama uvifuate. Cha kwanza watataka, utakuta neno next, utasema next next, lakini cha muhimu ni lazima ufanye verification, kuverify kwamba kweli wewe ni mtumiaji wa YouTube, kwa maana una email yako ya Google utaingiza pale pamoja na utaingiza namba zako za simu, kisha atakuletea verification message au code au pini. Kama email inaambatana na namba yako wakati umeingiza wakati huo, basi muda huo huo itakupeleka kuanza kutumia application hii. Mimi natumia kama mnavyoiona. Kwa hiyo ni nzuri na ni nyepesi sana na inapendeza zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hizi ni baadhi ya videos ambazo naweza nikachagua aina gani ya video naitaka. Mfano naweza kuchagua video ya soka kama hivi, lakini hapa chini tunaona kuna viwango ambavyo vya ubora wa video hii kama unataka kudownload ili iweze kuwa katika simu yako. Na kama utaki, pembeni tunaona kuna neno play. Kama unahitaji tu kutazama tu unaweza kutazama na unaweza kuprove. Angalia jinsi ilivyokuwa. Kwanza haina kuscratch wala cha nini, direct inakupeleka moja kwa moja kuitumia. Lakini pia kama una mathalan unataka video hii kuidownload, basi hapa chini kuna link ya kudownload. Utachagua unataka katika quality ipi, kama ni standard au mfano basic kama hiyo, kisha utasema neno download. Baada ya kusema download, direct itaanza kudownload video yako, na video zote utakazokuwa na download zitakuwa zinaonekana katika faili la downloads hapa. Nadhani mnaweza kuona hizi ni baadhi ya video ambazo nimeshaweza kuzi download na ziko katika faili la download. Kwa hiyo hii ni application nzuri sana. Kwa hiyo usiwe na wewe katika
Wow, wana Graphics and Android Solution. Kujiuliza kitu kama hiki kwamba unahitaji kutumia keyboard ya kizamani.
Okay, nadhani mnaweza kuona ni vizuri, inavutia. Kwa hiyo YouTube wametujali zaidi na kutuletea kitu kipya. Kwa hiyo usikae nyuma katika kupata vitu kama hivi ambavyo viko updated kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa pamoja kwa dakika hizi chache. Okay, na ukumbuke pia unaweza ukashare video yako kwa watu wengine na vitu vingine, na unaweza vile vile ukapokea video kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo hii ndio YouTube mpya kabisa inajulikana kwa jina la YouTube Go. Kama ni mgeni basi subscribe hapo chini, gonga bell ring hapo ili usiweze kupitwa na darasa zote mpya ninazokuwa na wapostia katika channel yangu. Kwa hiyo kikubwa napenda kuwashukuru kwa dakika hizi.